Chaguzi zitakazotokea ndogo ndogo. Na chama cha siasa kinapoanzishwa kinakuwa na malengo ya kushika hatamu za dola kuanzia ngazi ya kitongoji mpaka serikali kuu. Sasa ukijiita msemaji wa CUF alafu ukawa kuamini kwenye CUF, unatoa taarifa ya kwamba utashiriki kwenye uchaguzi kwa kushirikiana na kitu kinachoitwa UKAWA, bila shaka huna sifa ya uongozi na hujui dhamira ya kuanzishwa kwa chama chako cha siasa. Tunaomba Watanzania waichague CUF kwa sababu moja. Kupitia tukio hili ambalo mkurugenzi ameanza kulizungumza hapa la baadhi ya madiwani kuachia nafasi zao na kujiunga na chama kingine, na viongozi watokanao na madiwani hao waliojiuzuru kutoka hadharani wakithibitishia dunia kwamba madiwani wao wamenunuliwa. Ndio lugha walioitumia wao wenyewe, mimi sina uhakika, lakini wenyewe wanasema madiwani wao wamenunuliwa na wana uhakika, wamepeleka flash TAKUKURU na wamedisplay kwenu nyinyi kwa waandishi wa habari. Sasa sisi tunatumia fursa hii, ikiwa kuna chama viongozi wake wanakiri kwamba madiwani wao wamenunuliwa, chama hicho hakifai kuchaguliwa kwa sababu kina wagombea na kina wanachama wasiokuwa waaminifu kwenu wa Tanzania. Inawezekana Watanzania mwapigie kura, halafu wao wanakwenda kuanzisha biashara. Kwa hiyo hawa walionunuliwa na hawa walionunua wote hawana sifa ya kuwa viongozi. Viongozi sahihi ambao wataendelea kuwatumikia Watanzania ni viongozi watokanao na chama cha wananchi CUF. Na nyinyi wenyewe mnajua, pamoja na mgogoro mkubwa tuliokuwa nao, hakuna diwani, hakuna mwenyekiti wa serikali wala wa kitongoji aliyehama kwenda CCM kwa hoja ya kununuliwa au kwa hoja ya kuchoshwa na mgogoro. Hiki ndio chama imara chenye watu wenye kujitambua. Tunaomba Watanzania watuunge mkono kwa sababu hiyo. Kwa nini hatushirikiani na UKAWA? Tushirikiane na UKAWA kwa sababu dhamira ya kuanzishwa chama cha CUF ni kushika hatamu za dola. Kwa hivyo huwezi kawa kila uchaguzi unashirikiana. Kushirikiana kwenye uchaguzi mkubwa wa kushika serikali kuu ni jambo zuri, na kuwe kuna mambo yanayokubalika, mikataba iliyo wazi yenye tija, sio mikataba ya ujanja ujanja. Juzi hapa mmeona taarifa Mbatia analalamika kwamba madiwani wa Chadema waliomuunga mkono mgombea wake wa udiwani pale Moshi akawa makamu mwenyekiti, madiwani wale wa Chadema wanaitwa wakajieleze kwa nini wamemsaliti mgombea wao, wamemuunga mkono mgombea wa CCM. UKAWA wa namna hii, muungano wa namna hii ndio unaotutisha sisi CUF, na ndio maana tunatazama kwa makini na kujipa mwelekeo ambao tuna uhakika utakwenda kulikomboa taifa hili. Nchi yetu inakumbwa na mambo mengi, mapito makubwa yanaonekana, mnayaona hapo. Tunahitaji chama cha siasa chenye viongozi wenye utulivu wa akili, wenye busara, na wanapoamua kusema wanasema jambo lenye mashiko. Huwezi kutumia mapito tulionayo hivi sasa magumu ya hali ya kiuchumi, kisiasa, kijamii, ukaifanya kuwa ni hoja ya kisiasa ya kukuza chama chako au ya kukufanya uendelee kubaki kuwa madarakani. Tukifanya hivyo hatutakuwa na taifa lenye umoja. Kwa hiyo wito wetu kusisitiza hapa aliposema mkurugenzi wa uchaguzi, huyu ndio mkurugenzi wa uchaguzi, na uchaguzi tutashiriki kama CUF, chama cha wananchi. Mengine yatakayo.